Katanda, unajua ni kiongozi mkubwa sana kwenye hii himaya. Wanahimaya wote pamoja na wazee wamekuchagua wewe kuwa askari mkubwa. Ina maana wamekuamini. Lakini mimi kuna jambo nataka kujua. Hivi hizi sheria zetu tulizoziweka kwenye hii himaya, mfano kama mtu akilawiti na kufanya vitendo vya kinyama, hukumu yake ikoje?
Hukumu ni moja tu, adhabu mpaka kifo.
Adhabu mpaka kifo. Ni nani na nani huwa msumeno huo unamkata? Au nani na nani hukumu hiyo huwa inamfikia?
Inamlenga mtu yoyote yule, haijalishi ni kiongozi au mwanakijiji, ni mtu yoyote yule.
Vipi akiwa ni kiongozi wa himaya anakuwa anafanya haya matukio?
Hukumu ni moja tu, na huwa mkuki wangu haurudi nyuma.
Hukumu inakuwa moja tu. Mbona mfalme wetu anafanya vitendo vya kinyama? Anawalawiti watoto kwa macho yangu mimi naona, alafu sijaona hukumu yoyote. Hii imekaaje?
Kiukweli sijawahi kuona wala kushuhudia kuhusu hilo. Hukumu ni moja tu.
Kama unataka kuona vitendo vya kinyama ambavyo anavyofanya mfalme wako, nitakufata ili uje uone kwa macho yako. Alafu nataka sheria ifate mkondo wake. Sheria mmeziweka ili zisivunjwe. Mmeweka sheria ili zitekelezwe.
Papaya, unajua mimi ndo niliyekuchagua, na sababu hasa ya kukuchagua nilitaka uwe karibu yangu, uwe mshauri wangu, lakini pia kuna mambo madogo nisaidie. Katika hii ardhi yangu ya kijani kuna mambo magumu sana. Nimeangalia katika pande nne zote za ufalme wangu, naona wananchi wangu wanazidi kuteketea, wananchi wangu wanaangamia, wananchi wangu wanaumia. Silali mimi, nakosa usingizi kwa sababu ya hili swala. Alafu ukizingatia mimi ndio kiongozi na wanema yangu wote wananitegemea mimi. Nimekuita hapa ili tuongee, tujadili, tujue tunafanyaje kwenye hili swala.
Ni kweli zama zimebadilika. Rafiki yako anaweza kawa adui yako na adui yako anaweza kawa rafiki yako. Mimi naamini hizi njama zinafanywa na watu wako wa karibu. Hata wahenga walisema kikulacho kinguoni mwako na dawa ya moto ni moto.
Ulikuwa na maana gani? Maana umenena maneno ya wahenga kusema asiyejua maana usimwambie maana, lakini kwa upande wangu mimi naomba nijue maana.
Ni rahisi sana kumuelewesha mtu asiyeelewa na akakuelewa, ila ni ngumu sana kumuelewesha mtu muelewa akakuelewa. Ili kukabiliana na haya mambo, mfungulie Masudi. Vipi, mbona umeshtuka? Hili jina limekuogopesha? Na hii ndiyo maana halisi ya dawa ya moto ni moto.
Masudi ni mtu hatari sana. Nadhani unakumbuka kipindi kile babangu akiwa anatawala, Masudi alitaka kumpindua babangu, na kipindi hicho babangu alikuwa na jeshi kubwa sana, ulinzi wa kutosha, tofauti na mimi sasa hivi. Papaya, hapana, kwangu hii ni ngumu sana, mimi nitashindwa.
Huo ndio ushauri wangu ulioniomba. Tambua kwamba hata maadui zako wanamuogopa. Akiwa upande wako itakuwa ni vizuri hata kumtumia.
Nimekuelewa. Ila hili jambo linahitaji muda. Naomba nifikirie kwanza. Baada ya hapo nitakupa majibu ya kutosha. Sawa?
Sawa kiongozi wangu. Naomba mimi niende ili niende kuimarisha mipaka yangu ya maji baridi.
Sawa.
Mzee Nikakata.
Naam.
Unajua wewe ni mtu mkubwa sana kwenye himaya yetu ya ardhi ya Kijadi. Na watu wengi sana tunakutegemea wewe kwa ushauri, kwa mawazo. Lakini kuna mpango wangu nilikupa muda mrefu sana. Mpaka sasa hivi nimeona kimya. Nikaona labda mzee atakuwa kabanwa na shughuli zake. Leo nimekuja kukuulizia umefikia wapi?
Mimi siko tayari kuendelea na mpango wako, kwa sababu hata mimi nina mpango wangu. Na wasubiri watu wa muungano watakapofika na kuukata mkufu, basi niko tayari kumsimamisha mwanangu Taheri kugombea kiti cha ufalume. Kwa hiyo wewe pambana na hali yako.
Kumbe mna mipango ya kuukata mkufu, si ndio? Labda nikwambie kitu kimoja mzee, kitu ambacho sichokijua. Hiyo mipango yenu haitokamilika. Kwa sababu mimi kuanzia sasa hivi muda wowote nitakwenda kuwa mtawala. Nitakalia kile kiti. Na hiyo mipango yenu na wao watu wa muungano ikija, sitokubaliana nayo. Nitaifutilia mbali. Alafu nilikuwa na kuheshimu sana. Nilikuwa na kuthamini. Kumbe wewe ni mbumbumbu, maamuma, huna lolote.
Mbumbumbu mie. Sasa wewe kama ulikuwa hujui, basi mwanangu ndio atakayekuwa kiongozi. Mwehu.
Kiongozi wangu, nimeitikia wito wako. Naomba uniambie una shida gani?
Tabiri, nadhani unafahamu kinachoendelea kwenye maya yangu. Isitoshe nakuamini sana. Unajua toka marehemu baba yangu anaongoza hii maya ulikuwepo na unafahamu mambo mengi sana. Na sio tu baba, wanamaya wote wanakuamini. Hebu niambie, kitu gani kipo nyuma kwenye hili swala? Nahitaji kufahamu.
Kwanza tambua kikulacho kinguoni mwako. Namaanisha hili linasababishwa na watu wako wa karibu sana, na ukitaka kuwafahamu ufanye kazi ngumu sana, ila na ukitaka kuwafahamu vile vile ufanye akili ya ziada.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini nahitaji kufahamu kwenye hili swala nitashinda au nitashindwa? Maana hali inazidi kuwa ngumu sana kwenye maya yangu. Hebu niambie.
Kushinda au kushindwa, hayo ni machaguo yako wewe mwenyewe. Maana ujito wa kuwashia moto ni mdogo sana, ila ukiamua kuchoma unawasha sehemu kubwa. Ila kuna wakati mnatusahau sana watu kama sisi. Hilo ulifahamu, na mambo mengi sana yanakukabili.
Nifanye nini ili niweze kushinda?
Naweza nikakuuliza swali kama utojali?
Uliza.
Kuchagua 10 waishi vyema, mmoja ateketee, Au kuchagua mmoja aishi vyema, 10 wateketee. Unachagua lipi?
Swali lako ni jepesi sana. Ni bora kumpoteza mmoja ili 10 wakaishi.
Au 10 ni wana himaya yako na mmoja aliyebaki ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo upo tayari kutoka wana himaya yako waishi vyema?
Hapana, sitoweza. Hili swala naomba liishie hapo. Unaweza kwenda.
Sawa, mimi nitaondoka, ila kama hutohitaji kutokushindwa utanitafuta, maana mimi nina uwezo mkubwa sana wa kufanya usiku wa mchana.
Zimara,
Ardhi ya kijani iliyotukuka.
mfalme wangu mtarajiwa Taheri, hivi nikikuchagua na kuwa kiongozi, unaniahidi utamfungulia kaka yangu? Maana ni miaka 3 sasa toka afungwe.
Unamaanisha Masudi mtoto wa Sultani? Mimi sina ugomvi na mtu yeyote. Kama kuna mtu aliwahi kuwatendea ubaya, basi ni mtu mwingine kabisa. Endapo nitachaguliwa kuwa mtawala wa hii himaya, nitawafungulia wafungwa wote waliofungwa na kuja kukaa nao chini, kisha niwasikilize changamoto zao, na baada ya hapo tuweze kuijenga himaya yetu kwa pamoja ya ardhi ya kijani.
Sawa. Endapo kakaangu utamwachia na kuwa huru, chochote utakachokitaka mimi nitafanya ili kuijenga ardhi hii ya kijani.
Nitafurahi kama utafanya hayo unayosema.
Zimara,
Ardhi ya kijani iliyotukuka. Mtabiri, natambua kwamba ndugu yako hayupo, amesafiri. Lakini kipindi anaondoka amenipa maagizo kwamba kila ninachokitaka kupitia yeye, maagizo yote nitayakuta kwako. Na juzi nilipata taarifa kwamba ameenda kwenye jumba la ufalme, ameitwa na mfalme. Ah, ni vipi? Amempa yale maelekezo ambayo nilimuelekeza?
Hakumwambia hilo kwa kuwa hakuwa na uhakika na taarifa zako.
Sawa. Lakini mimi nilikuwa naomba unisaidie, kwa sababu hapa nimepata taarifa watu wangu wa machimbo ya dhahabu wameshaanza kuugua. Kwa hiyo ili jambo likaenda kwa haraka zaidi, ukimfikishia mfalme, basi mimi nitakupa zawadi.
Zawadi gani hiyo mheshimiwa?
Nitakupatia kipande cha dhahabu ili uweze kubadilisha maisha yako.
Oh. Sawa. Akiniita tena nitamweleza na hicho ulichoniambia.
Sawa. Mimi nilikuwa naomba ujitahidi, kwa sababu kwa upande wangu nina uhitaji mkubwa sana, na mimi nahitaji hili jambo kwa haraka zaidi.
Mwazani,
Niambie mpenzi wangu.
wewe ni mwanamke mzuri sana.
Najiona mwenye bahati kuwa na wewe. Kila nipitapo njiani sioni wa kuzidi uzuri wako. Natamani kila dakika niwe kando yako.
Kweli mpenzi wangu?
Kwa nini kudanganya?
Simasi.
Asibisi.
Basi do sima sisa tu.
Nisimalize
Na sasa ni usingia sina sidasi.
sasa.
Simase. Usiwe misi minu siwa singu. Wasi wa singu sana siusi masasina usina tipokuswa kasisi na sisi wa singu.
Lakini kaka, yule ni rafiki yangu. Kwa hiyo sioni ubaya wowote wa mimi kuwa karibu na yeye.
Asiwa. Kusina utasipo usini sikusibwa. Kati za siasa na sibasi ba mwasili. Isi mesasi ni sungu suwa sikasi masasi ni kwa simasi.
Kumbe nitakuumiza sana hili kaka.
Sasa. Asikisini kwa simbisi ekisi. Isimasi ikasi wangosi mpoposili. Isi miswesi tesa kusafimusi masisi.
Sawa, niachie mimi ili nitalifanyia kazi.
Twende.
Sasa.
Ningependa kufahamu jambo kutoka kwenu. Nyinyi mna mahusiano gani? Au mnafahamiana?
Hatufahamiani na hatuna mahusiano yoyote yale.
Ewe raia kutoka ughaibuni, usitake kufahamu ukali wangu uko wapi na kufanya watu wa mataifa wanichukie. Na kuomba sana usinichukize na kufanya mwili wako ukazikwa hapa kwenye ardhi yangu ya kijani na kichwa chako kikarudi kama ushahidi kuwa umekufa.
Kiongozi wangu, mfalme wa hii himaya, nimekuelewa sana tena sana, ila mimi sina baya na malkia wako.
Ningependa kukukumbusha jambo. Siku zote mla uliwa. Kuwa makini sana. Waachieni.
Zimara.
Zimara, ardhi ya kijani iliyotukuka.
Mfalme, mpaka unakuja huku una shida. Naomba kuuliza,
Uliza tu.
ni wewe pekee ndio una uhuru wa kuja kwetu na kueleza shida zako, au hata sisi tuna uwezo wa kuja kwenye jumba la ufalme na kukueleza shida zetu?